Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi Dunia Imenichukia. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. Ni kwa hisani ya Simulizi Mix Entertainment. Nimesema hisani jamani. Kwa hisani ya Simulizi Mix Entertainment, Niende Wapi Dunia Imenichukia sehemu ya 19 imeweza kuletwa kwako. Zuberi R. Mavugo mtunzi wa simulizi hii, lakini Director Owen ndo msimuliaji wa simulizi hii. Ilipoishia sehemu ya 18, tunajua kwamba mke wa Mashaka aliupata ukweli kwa mtoto yule anayemchukia na kutaka aondoke nyumbani kwake ndo hasa alikuwa mkombozi wa maisha yake. Jinsi ilivyotokea wote tunajua, ambao tulikuwa pamoja toka mwanzo wa simulizi hii, tunajua haswa nini kilichotokea mpaka yule Maduhu maskini jeuri aka alipopolwa zile pesa akaenda kulipia mkewe kwa ajili ya kufanya upasuaji. Sasa sawa, amejua na kamlaumu mumewe kwa kutomwambia mapema ukweli ule, lakini ndo kashaambiwa. Nini kiliendelea? Hii ni sehemu ya 19. Inaanza hivi. Mashaka huyo alimpoza mpaka hapo alipohakikisha amepoa. Hata mkewe alipouliza pahala ambapo kwa muda huo Maduhu yupo, mumewe alimwambia huenda atakuwa nje ameketi sehemu akitafakari jambo hili kiundani, maana kwa maneno aliyompatia lazima angelainika na kubaki kuishi hapo. Twende upande wa Maduhu. Upepo uliendelea kuonesha ufahari wa hali ya juu, ukipeperusha karatasi mbalimbali pamoja na kutimua vumbi kadri ulivyohitaji. Suala la ufahari wa upepo halikuwa kikwazo kwa mtoto Maduhu aliyekuwa ameketi kwenye kibaraza huku akili yake ikifikiria. Kilichomsumbua ni vumbi lililokuwa likizolewa na upepo kisha kuyakimbilia macho yake. Hata hivyo haikuwa sababu sana, maana ingawa lilikuwa likimkera, lakini alijihadhari nalo kwa kufumba macho yake ili lisije likamwingia machoni. Hata hivyo alikaa katika tafakari ile kwa muda wa masaa kadhaa akiwa amepata ufumbuzi juu ya swala alilokuwa akiliwazia. Kama mjinga, alijiinua pale na akauendea mlango na kugonga hodi takriban mara tatu kabla hajafunguliwa na Mashaka. Alipoingia ndani aliyatoa magoti yake chini na kuomba msamaha, maana alitambua kosa alilolitenda. Huna haja ya kufanya yote haya, wewe ni mwanafamilia mwenzetu, inuka, mke wa Mashaka alisema. Maduhu alifurahi sana kusikia hivyo, akafanya kama alivyoambiwa, na baada ya muda tayari walikuwa katika maongezi mengine yasiyohusu ugomvi wao. Leo asubuhi nijaribu kufuatilia swala la shule. Nimeenda shule kadhaa, lakini moja yenyewe nimebahatisha, ila ni kwa masomo ya MEMKWA pekee. Binafsi niliona hiyo pia inafaa, maana hata akiwa MEMKWA bado ataendelea kupata elimu tu. Ama unaonaje mke wangu? Kwani MEMKWA ndo dudu gani hilo mume wangu? Unanicheka au kwa kuwa mimi sijasoma? Okay, usijali, sina maana hiyo. Bali wewe kuita MEMKWA mdudu ndo kicheko kimenitoka hapo. MEMKWA ni masomo ya wanafunzi ambao kidogo wanakuwa ni wakubwa. Kwa hiyo Maduhu ni mkubwa? Sivyo, ila kwa kuwa nimekosa nafasi, hakuna nafasi kabisa. Kwa hiyo wewe umelichukuliaje hili? Mimi sijaona kama kuna tatizo. Muhimu ni elimu tu. Sina shaka na maono yako, muhimu ni yeye kupata elimu kama ulivyosema. Okay, vipi Maduhu, unaonaje swala hilo? Huku tabasamu likimtoka. Mimi sina chochote kile zaidi ya kushukuru.
Kwa kila hatua mnayoendelea kunifanyia na naombea sana kwa Mungu. Vizuri sana. Tena usichoke kutuombea, maana ni yeye mwenye uwezo wa kuiambia yasiyowezekana yakawezekana. Hata hivyo, siku hiyo waliitumia kufanya mambo mengi sana kufurahisha nyoyo zao. Swala la umuhimu wa mtoto Maduhu ndani ya familia ile lilibaki kuwa siri. Hatimaye siku mpya ilifuata. Vipi, acha kushangaa shangaa hapo, twende zetu sokoni tukasaidiane. Sawa kaka. Maduhu na Mashaka walichukuana na kuelekea sokoni. Walipofika, Mashaka alianza kumwelekeza Maduhu jambo moja baada ya jingine kuhusiana na masuala ya uuzaji wa kuku. Hili ni lile, lile ni hili, tunafanya hivi, tunafanya vile, kuku kubwa huu ni bei kadhaa, kuku kubwa ule ni bei kadhaa. Ndivyo Maduhu alivyokuwa akielekezwa taratibu, kichwa chake kikaanza kunasa. Hata alipokuja mteja, huduma alifurahia. Siku hiyo ya kwanza kwa Maduhu ikawa nzuri sana, akafurahi kukaa na Mashaka, mwingi wa matani muda wote, mwenye kujua jinsi ya kucheza na furaha yake. Ilipofika jioni, walifunga na kurejea nyumbani. Walipofanya mambo yote ikiwemo kuondoa jasho kwa kuoga. Kipindi hichi Maduhu hakuwa mwoga sana wa maji, ni kama alianza kuyazoea. Ukurutu aliendelea kuusugua haswa haswa. Hata kipindi cha mambo yote kilipopita, hivi sasa walikuwa mezani wakipata chakula. Maduhu, haya maisha haijalishi una umri gani, lazima uwe na jambo ambalo unalipenda. Unataka liwe siku moja ili moyo wako ufarijike. Je, wewe unapenda nini kiwe ili moyo wako ufarijike? Mimi sijakuelewa kaka. Ninaposema lazima uwe na jambo ambalo unapenda liwe ili moyo wako uridhike, hapo nakuwa namaanisha kuna kitu ambacho pengine huwa unatamani sana ukifanikishe ama ukitimize. Oho, huwa nawaza siku moja kila binadamu amheshimu binadamu mwenzie. Huyu asimdharau yule kisa anaishi kwenye nyumba mbovu, yule asimdharau huyu kisa anamzidi elimu, huyu asimbague yule kisa nguo zake zinanuka, bali amnunulie mpya kama ulivyofanya kaka. Vizuri sana mdogo wangu. Sasa ni vipi utaweza kuyakamilisha hayo yaliyomo kichwani mwako? Yaani kuwafanya mtu huyu na yule wawe sawa na si kuishi kwa kubaguana. Nitaweza kufanya hayo baada ya kupata elimu bora. Nani kakwambia elimu ina uwezo wa kubadilisha jambo? Hawa wote wenye kufanya mambo makubwa huwa nawaona wakitumia makaratasi kufanya hivyo, na huonesha kuwa akili zao ni za hali ya juu. Sasa mtu kuwa na akili ya hali juu sharti hadi asome. Marehemu kaka yangu alikuwa akiniambia kipofu hana uwezo wa kumuongoza kipofu mwenzie, maana wote wataishia ndani ya shimo. Akiwa na maana mtu asiye na elimu hawezi kuwaongoza wenzie wasio na elimu. Hivyo elimu inahitajika ili kuongoza mambo kaka. Mashaka alijikuta anashindwa hata kuendelea na chakula, kisha akaanza kumtazama mtoto yule usoni. Ni vipi mtoto mdogo kama yule awe na uwezo wa kufikiri na hata maongezi yake yawe kama ya kikubwa? Watoto wa umri wake wasingeweza kuwa na uwezo wa kuongea mambo mengi kiasi hicho. Hapo alijikuta akiangua kicheko na kumpigapiga begani mtoto yule. Hakika unatumia sana akili yako. Hata hivyo kaka yako alipokuambia hivyo akiwa hana maana mbaya, lakini hiyo haiwezi kuwa hoja mahususi. Hata kama uwe na elimu, uwe na mali, uwe na nguvu, uwe na kila kitu, lakini ukikosa kitu kidogo tu kwa jina la uthubutu, basi huwezi kubadilisha jambo lolote lile. Una maana gani kaka? Simply, unaweza ukawa na vyote, kama umesoma na PhD, una degree, una nini, lakini kama hutothubutu, sawa, huwezi kubadilisha kitu katika jamii. Ninamaanisha bila uthubutu hakuna kitakachotokea. Bila uthubutu wa watu dunia ingebaki hivi hivi milele. Maendeleo tusingeyajua. Hivyo kila jambo lako unalolipanga ya kupaswa uwe na uthubutu kwalo na si kukaa chini kusubiri elimu. Kwani uthubutu ndo kitu gani hicho kaka? Swali zuri mdogo wangu. Lakini naomba tuendelee kula.
Kisha nitakujibu kesho. Ah, mimi tayari umenitia hamu ya kusikiliza alafu unanikatisha tena. Inabidi pia ujifunze kuzikubali hisia zako, ukijua kila jambo lina wakati wake. Wakaendelea na maongezi yao hata walipomaliza kupata chakula cha usiku. Maduhu aliyakabidhi macho yake runingani. Mashaka yeye akafanya mambo aliyoyajua mwenyewe na mwisho wa siku aliaga na kuelekea kulala, huku akimwahidi Maduhu kuwa siku inayofuata angepita shule kwa ajili ya kusikiliza utaratibu watakaopewa. Baada ya hapo ndipo wataweza kuelekea moja kwa moja kazini. Mashaka akiwa ndani, shuka lipo juu ya mwili wake, bado aliendelea kuitafakari akili ya kijana yule mdogo mwenye uwezo mkubwa. Alitathmini kuanzia mwanzo anaanza kuona naye matendo yake, ni mtu mwenye kusimamia sana mambo yake. Hapendi kuendeshwa ovyo. Hajui ni jinsi gani umemsaidia, bali anataka kujua ni nini unataka baada ya kumsaidia. Tofauti na watoto wengine wa rika lake. Akajifariji yeye, ingawa alikuwa akisifiwa kipindi yupo mdogo, lakini bado alijisemea kuwa uwezo wake usingeweza kuwiana na wa yule mtoto. Hata hivyo, mawazo yake yalizaa usingizi mzito sana ndani ya wimbi la kutokujielewa. Akawa kujigeuza huku na kujigeuza kule mpaka hapo mkewe aliporejea kutoka sebuleni. Akamweka vyema kisha na yeye akalala. Kilichofuata ni kubadilika kwa masaa. Likitoka saa fulani linaingia fulani, hatimaye giza likaomba kuondoka huku likiupisha mwanga uingie dunia. Taratibu jambo lile likaanza kutendeka. Baada ya muda tayari mwanga ulienea dunia. Hapo ndipo Bwana Mashaka alipokurupuka kitandani. Itaendelea. Nadhani leo ndo siku ambayo Maduhu anatakiwa kupitia shule kuweza kujua utaratibu, si ndio? Lakini leo hii tumeishiwa hapa, Mashaka ndo ameamka. Nadhani katika sehemu ya 20 nitaweza kuijua siku hii nini kilichoendelea. Waliweza kufanikiwa kwenda shule kupata huo utaratibu au ilikuwaje? Walipoenda aliambiwaje? Bila shaka Maduhu atakuwa alifurahi sana. Alitamani siku zote kusoma. Alisoma na utukutu shule atakuwaje? Jipatie picha. Ni maskini jeuri. Tukutane sehemu ya 20 kuweza kujua ni nini hasa kiliweza kujili. Niende wapi? Dunia imenichukia. Nani anauliza sehemu ya kwenda? Kwa nini aulize aende wapi? Tukutane sehemu ya 20 tuzidi kujua ni kwa nini aulize.